Mtandao. Karibuni sana katika ibada hii. Bwana ametuchagua na Bwana ametupatia nafasi ya kuweza kuja katika nyumba yake kwa ajili ya sala. Asante watangulizi walioanza katika ibada hii. Mzee Mtae ametuongoza vizuri kabisa, Mzee Nikanori, nyimbo, Sagati, Mkundi, Sabato, Ngusa na timu yote ya Kinasingo wakituongoza katika media. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa Elda Mtae ameanza na sisi vizuri. Kabla ya kwenda kwenye somo letu asubuhi ya leo, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 na natamani tuwe na maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Unajua mwaka sasa tumeugawa mara mbili, na leo ni siku ya kwanza ya mwezi na siku ya kwanza ya nusu ya pili ya mwaka wa 2026. Kwa hiyo ni wakati ambapo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu, lakini pia tunajiweka wakfu kwa Bwana. Tuna miezi 6 ya kumaliza mwaka huu kwa neema ya Mungu. Najua kila mmoja hapa na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, kuna maeneo ambayo unamshukuru Mungu. Ukiangalia nyuma unasema Bwana asante kwa haya yaliyotokea kwangu, lakini bado kuna mambo ambayo unatamani Mungu afanye katika nusu hii ya pili ya mwaka iliyobaki. Sisi ni watu ambao tumekataa kukata tamaa. Jamani, haleluya. Tumekataa na hatutakata tamaa kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Asubuhi ya leo nikutie moyo mtu fulani ya kwamba katika mwanzo huu wa nusu ya pili ya mwaka 26, amini tena na amka tena, acha kulala na kuomboleza na kukata tamaa. Bado kuna nuru, bado Bwana anaweza kufanya. Ukisoma Zaburi ya 65 fungu la 11, Mungu anaongea maneno ambayo natamani tuyafanye kuwa maneno yetu asubuhi hii. Zaburi ile ya 65 fungu la 11, Daudi anasema, wauvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Anasema wauvika mwaka taji ya wema wako. Katika nusu hii ya pili ya mwaka, leo ikiwa tarehe 1 ya mwezi wa 6, mwambie Bwana yeye huwa anauvika mwaka taji ya wema wake. Katika nusu hii ya pili ya mwezi wa 6, mwaka wako ukavikwe taji na wema wa Bwana. Mapito yako yadondoza unono. Unono ni zile baraka. Anasema mapito yako yadondoza unono. Amini hivyo ya kwamba Mungu anafanya, na katika mwezi huu wa 6 ni mwezi uliobarikiwa. Mwezi huu wa 6 ni mwezi ambao maombi yetu yatajibiwa. Amini kwamba ni mwezi ambao mambo yanaenda kubadilika kwa wema. Niwaalike nyote tusimame, tutakuwa na ombi maalum kabisa asubuhi hii tukimuita Bwana katika maisha yetu. Kwa dakika moja sema na Mungu wako. Wakati kinanda kinapiga polepole, utakuwa tu ukinong'ona na Bwana. Unataka Bwana afanye nini? Unamshukuru Bwana kwa lipi kwa muda uliopita? Lakini leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6. Tulioko kanisani, mlioko mtandaoni, mwambie Bwana kile unataka afanye na mkabidhi Bwana njia yako katika mwezi huu mzima wa 6 na katika kipindi cha mwaka ambacho kiko mbele. Tuombe kwa dakika moja, baadaye nitawaongoza kwa sala, tutaenda kwenye tafakari ya asubuhi ya leo. Tuombe pamoja tukimuita Bwana katika maisha yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunapokaribisha mwezi huu mpya wa Juni, tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyojaa shukrani, imani na matarajio makubwa. Tunakushukuru kwa kutuvusha salama katika miezi iliyopita na kwa kutujalia fursa ya kuona mwezi huu mpya uliojaa rehema mpya, mwezi uliojaa neema mpya na nafasi mpya za baraka. Kwa jina lako Yesu Kristo, tunatangaza kwamba mwezi huu wa Juni utakuwa mwezi wa kibali cha Mungu, mafanikio na ushindi katika kila eneo la maisha yetu.
Baba, katika asubuhi hii ya sunrise tunatamka kwamba milango iliyokuwa imefungwa itafunguliwa kwa uwezo wa Mungu. Kila kuchelewa kuliko kuwa kunazuia maendeleo yetu kutageuzwa kuwa kasi ya kimungu. Bwana, tunatangaza kwamba mkono wako utakuwa juu ya familia zetu. Mkono wako utakuwa juu ya afya zetu. Mkono wako utakuwa juu ya kazi zetu. Mkono wako utakuwa juu ya biashara zetu. Mkono wako utakuwa juu ya masomo yetu. Mkono wako utakuwa juu ya maisha yetu yote, sisi na familia zetu. Mahali palipokuwa na kukata tamaa, tunatangaza tumaini. Mahali palipokuwa na huzuni, tunatangaza furaha. Mahali palipokuwa na kushindwa, tunatangaza ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asubuhi hii Bwana ya tarehe 1 mwezi wa 6, tunatamka kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yetu na kufanikiwa. Kila mpango wa adui dhidi ya maisha yetu, dhidi ya familia zetu na hatima zetu unabatilishwa kwa jina la Yesu. Tutatembea chini ya ulinzi wa Mungu. Tutalindwa dhidi ya magonjwa, tutalindwa dhidi ya ajali, tutalindwa dhidi ya habari mbaya, na kila mabaya hayatatujilia. Baba mwema, tunatangaza kwamba mwezi huu utakuwa mwezi wa majibu ya maombi yetu. Fursa zitatuona, watu sahihi watakutana nasi, hekima ya Mungu itatuongoza katika maamuzi yetu. Amani yako Bwana itatawala mioyo yetu katika akili zetu. Mfalme wa amani, asubuhi ya leo tunatangaza kwamba hatua zetu zimepangwa na Bwana. Hatutapoteza kusudi letu, hatutakosa hatima yetu, hatutakata tamaa katika kutenda mema. Ndoto na maono ulioweka ndani yetu yatatimia kwa wakati wako mkamilifu. Kwa wanaongojea uponyaji, tunatangaza uponyaji. Kwa wanaohitaji kurejeshewa walichopoteza, tunatangaza urejesho. Kwa wanaotafuta kazi, kupandishwa cheo, mafanikio ya masomo, mafanikio ya biashara, ndoa au ukuaji wa kiroho, tunatangaza kwamba Mungu wa miujiza atafungua njia katika mwezi huu wote wa Juni. Tutabarikiwa tuingiapo na tutabarikiwa tutokapo. Tutakuwa kichwa wala si mkia, tutakuwa juu wala si chini. Kibali cha Mungu kitatuzunguka kama ngao. O, mwezi huu hautazika ushuhuda wetu, utaudhihirisha. Hautapunguza nguvu zetu, utaziongeza. Hautazuia hatima yetu, utaisogeza mbele. Hautatuletea aibu, utatuletea heshima. Tunaupokea mwezi huu kwa imani na kwa matumaini makubwa, tukijua kwamba Mungu aliyeanza kazi njema ndani yetu ataikamilisha. Ikiwa unaamini haya tuliyoyaomba, kwa sauti kubwa sema amen. Jina la Bwana litukuzwe. Tuketi tafadhali. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaanza mwezi kwa ushindi kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Wapendwa, kwa dakika chache zilizobakia sasa, niwaalike katika utangulizi wa somo ambalo wiki hii yote tutakuwa tukitembea nalo. Somo letu linasema mlango wa hatima yako. Hatima Kiingereza chake ni destiny. Asante Mzee Mkundi ameanza vizuri hapo kwa utangulizi ule. Hatma kwa Kiingereza ni destiny. Hatma inamaanisha mwisho wa jambo, matokeo ya mwisho ya safari ya mtu, au kile ambacho Mungu alikusudia mtu afikie. Inaitwa hatma ama destiny, malengo. Katika Biblia kila mtu aliyeitwa na Mungu alikuwa na hatma. Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu kuja kuzurura. Hata huwa nawaambia watu, hata wewe hukuletwa duniani kuja kuzurura. Umeletwa duniani ukiwa na hatma yako, makusudi yaliyofanya Mungu akulete duniani. Wewe sio mzururaji duniani. Iko hatma ambayo Mungu ameipanga na kuikusudia kwa ajili yako. Lakini adui Shetani kila mara amekuwa akijaribu kuharibu hatma hiyo kabla haijatokea au kukomaa. Unakumbuka, nataka uvute picha siku za nyuma ukiwa mdogo, labda ukiwa Pathfinder ama ukiwa shule ya msingi, hata sekondari. Kuna mtu ulikuwa ukimuona unasema kabisa huyu anafanania kitu fulani. Mtakumbuka nyinyi mashahidi, Unasema kabisa huyu, yani ukimwangalia anafanania kitu fulani, lakini leo yuko wapi? Sio kila mtu huwa anatembea kwenye hatma ambayo Bwana alikusudia aweze kuifikia. Sasa hebu tuende pamoja. Tunaangalia hatma ama dhana nzima ya destiny. Nataka tuangalie kidogo wakati Musa anazaliwa. Musa alipokuwa anazaliwa, taifa la Israeli lilikuwa utumwani Misri. Farao alikuwa ametoa amri kali kwamba kila mtoto wa kiume Mwebrania auawe. Hii haikuwa amri ya kifalme. Nataka tuelewane hapa asubuhi ya leo. Hii ilikuwa ni vita ya kiroho. Anayetoa amri ya watoto wa kiume wauawe sio Farao, ni shetani ndani ya Farao. Shetani alikuwa ameona kupitia unabii kwamba mkombozi wa wana wa Israeli atazaliwa. Shetani alijua kwamba Musa anapozaliwa anaenda kufanyika mkombozi. Anafanya nini shetani? Kutoka 1 fungu la 22. Kutoka sura ya kwanza fungu la 22. Anasema, ndipo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa mtupeni mtoni, na kila mtoto wa kike mwacheni aishi. Hili ni shambulio la shetani. Anashambulia destiny, anashambulia hatma ya mtoto Musa hata kabla hajazaliwa. Shetani huwa anaanza kuharibu hatma ya mtu hata kabla haijakomaa. Akisha kuangalia, anaona kuna mahali unakwenda, anaanza kushambulia mapema hata kabla vijatokea. Kuna wengi walikuwa na hatma, lakini walikutana na shambulio la shetani mapema. Musa hata hajazaliwa, mfalme Farao anatoa amri, anasema atakayezaliwa mtoto akiwa wa kiume uwa. Lengo anayetafutwa ni Musa, na anatafuta hatma ya Musa, kwa sababu shetani anajua kwamba Musa amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Wanaonifuatilia wapunge mkono hewani. Haleluya, Bwana asifiwe. Umebeba kusudi la Mungu ndani yako. Watoto wako wamebeba kusudi la Mungu ndani yao. Na shetani huanza kushambulia mapema. Shetani alijua Musa ataongoza taifa kubwa. Alijua kabla Musa hata hajaanza kuongea, hata kabla Musa hajatembea, hata kabla Musa hajafika hata kwenye sanduku la kwenda shule, shetani anataka kumuua. Na anafanya mapambano makali, anataka kumuua Musa. Unajua shetani hana hofu ya jinsi ulivyo sasa hivi, wala hana hofu. Shetani ana hofu ya namna ambavyo utakuwa ukiifikia hatma ambayo Mungu ameikusudia uifikie. Ndio sababu anaanza kuweka matatizo hata sasa. Anaanza kushambulia destiny yako tangu mapema kabisa. Lakini jambo la kutia moyo asubuhi ya leo ni kwamba daima Mungu huingilia kati. Pamoja na kwamba mfalme alitoa amri ya kwamba watoto wa kiume wote wauawe, Mungu anaingilia kati. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 2 fungu la 2 mpaka fungu la 3. Ni kweli mipango miema ambayo Mungu yuko nayo juu yako, shetani ataleta mashambulizi, atatuma mishale, lakini Mungu hakuachi peke yako. Na niseme tena, mimi kila mara nikisimama huwa nasema ya kwamba unapoona mashambulizi kwako ni makubwa, fahamu kwamba kuna kitu kipo katika maisha yako. Musa anatafutwa auawe kwa sababu Musa amebeba kusudi, kwa sababu ndani ya Musa kuna lengo, kwa sababu ndani ya Musa kuna kitu cha thamani. Ndio sababu shetani anafanya vita na Musa. Palikuwa na watoto wa kiume wengi wamezaliwa kipindi kile, lakini hakukuwa na amri ya kifalme. Amri ya kifalme inamtafuta Musa kwa sababu Musa amebeba jambo la kimungu katika maisha yake. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Sijui naongea na nani, lakini najua kuna mtu anapitia vita kali. Unapitia vita. Unapitia vita mahali pako pa kazi. Vita inakuwa kali. Asubuhi ya leo mshukuru Mungu, wewe ni Musa. Shetani hafanyi vita na watu wasioleta tofauti katika dunia. Shetani anafanya vita na wakina Musa. Unapoona vita imekuwa kali, fahamu kwamba wewe ni Musa. Fahamu umebeba kusudi la kimungu ndani yako.
Mshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na nikutie moyo ya kwamba pamoja na kwamba vita ni kali, lakini Mungu hakuachi peke yako. Kuna mtu asubuhi ya leo hata anaenda kazini hana furaha. Unaenda kwenye biashara yako, watu wote wamekugeuka, ni kana kwamba wamekuwa maadui. Kuna kusudi la kimungu katika maisha yako, na Mungu hatakuacha peke yako. Bwana asifiwe. Hata mahali mbalimbali, hata kanisani wakati mwingine vita inafukuta. Nikutie moyo mtoto wa Yesu, ng'ang'ana, endelea kubaki magotini. Wewe ni Musa na ndani yako kuna kusudi la Mungu ambalo anataka litimie. Sasa Musa amezaliwa, shetani anasema aka katoto hakataishi, anamwambia Farao, ua, ua. Na kwa kweli watoto waliuawa, lakini angalia kinachotokea kwenye Kutoka 2 fungu la 2 mpaka fungu la 3. Anasema hivi, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume, na alipomuona ya kuwa ni mzuri, Musa huyu anasema akamficha miezi mitatu. Mama yake Musa akamficha Musa miezi mitatu. Wakati asingeweza tena kumficha, akamtengenezea kikapu cha mianzi, akakipaka lami na mafuta, akamweka yule mtoto ndani yake, akakiweka katika manyasi kando ya mto. Huyu ni mama yake Musa, anajaribu kulinda destiny ama hatma ya mtoto Musa. Hapa unaona Mungu alitia hekima kwa mama yake Musa kuficha mtoto. Ni Mungu wala sio yule mwanamke. Hizi akili ni Mungu anaongoza mafikara ya mama yake Musa. Mungu alihusisha hata maji yaliyokusudiwa kuua watoto yakawa chombo cha kuokoa maisha ya Musa. Angalia Musa, maisha yake yanahifadhiwa majini. Maji yanaua, lakini maji kwa Musa yakageuka kuwa refuge, yakawa ndiyo mahali pa kupata uzima, kwa sababu Mungu alikuwa anahifadhi hatma ya Musa. Mungu alifanya binti Farao, familia ya adui, awe mlezi wa mtoto aliyetakiwa kufa kwa amri ya baba yake. Haieleweki kirahisi. Binti Farao, baba yake ametoa amri ya kwamba watoto wote wauawe, lakini eti yule binti anageuka kuwa mlezi wa mtoto Musa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nikutie moyo ya kwamba destiny yako iko salama mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu asubuhi hii yuko kwenye kikapu kinaelea juu ya maji. Unaona mawimbi ni kweli yanapiga na kuna hatari. Unaona unataka kukata tamaa. Hayo maji ni salama yako. Kuna mtu unajua kukaa nyumbani kwa Farao, mtoto wa Kiebrania, ni hatari. Lakini Musa analelewa na mtoto wa binti Farao. Kuna mtu hapa yuko kwa Farao. Kwa Farao ni mahali hatari katika hali ya kawaida, lakini wewe mtoto wa Mungu ambaye hatima yako Bwana ameilinda, amini ya kwamba hata kama uko kwa Farao utalelewa, utatunzwa na utakuwa salama, kwa sababu Bwana analinda hatima yako. Ukisoma Biblia utaona baada ya miaka mingi Musa anatumwa kwenda kumkabili Farao. Mfumo ule ule wa kikatili. Musa amekuwa mkubwa, mambo mengi yametokea, ameenda jangwani, amekaa kule, anatumwa, anaambiwa nenda kamkabili Farao. Hapa unaona hatima inatimia. Haleluya. Musa amezaliwa aje kuwa mkombozi wa Israeli. Mengi yametokea na ungeweza kusema Musa haiwezekani akawa kile Mungu alitaka awe, lakini pamoja na yote Musa anatumwa na Bwana aende kuwakomboa wana wa Israeli. Manake kusudi la kuzaliwa kwake linatimia. Musa angezaliwa asiwakomboe Israeli, kusudi lake lingekuwa halijatimia, lakini kusudi la Musa linatimia. Kusudi la Musa linatimia. Nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba hatima yako haiwezi kufa kwenye mazingira yaliyokusudiwa kukuua. Wamekusudia kuua hatima yako, lakini hatima yako haitakufa, kwa sababu hatima ya mtoto wa Mungu inalindwa na Bwana. Mungu anaweza kuyatumia hayo hayo mazingira kukuinua katika mazingira uliopo. Nikwambie asubuhi hii ya kwamba hatima hulindwa na Mungu. Haijalishi ni nani anakupangia mabaya, Mungu ndiye anayefanya neno lake litimie, na kwa wakati wake neno la Bwana litatimia. Ukimtegemea, yote aliyoyapanga kwa ajili yako yatatimia.
Mkumbuke Daudi alikuwa pangoni, alitoka pangoni, saa ilifika Daudi alikwea. Nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba kila shambulio linafunua ukubwa wa kile Mungu alichokupangia. Kadri vita inavyoongezeka, ndiyo kusudi lako linakaribia zaidi kuweza kutimia. Mungu hutumia hata njia zisizotarajiwa. Maji kwa Musa yakawa wokovu, binti wa Farao akawa mlezi. Usiogope amri za dunia. Mungu wako ni juu ya kila mamlaka. Hatima hulindwa, hatima haipotei, hatima ya mtu haifutwi, isipokuwa ukijiondoa mwenyewe katika mpango wa Mungu. Hatima yako iko salama mikononi mwa Mungu. Ni mpaka utakapoamua kuondoka mwenyewe. Na nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba kuwa mtulivu, kwa sababu yale Mungu alipanga yatimie maishani mwako yatatimia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani alitaka kumwangusha Musa, lakini alishindwa. Hata leo shetani anajaribu kuharibu hatima ya watoto, hatafanikiwa. Anajaribu kuharibu hatima ya vijana, hatafanikiwa. Anajaribu kuharibu hatima ya viongozi, hatima ya kanisa, hatima ya familia, hata hatima ya watoto wa Mungu. Lakini habari njema ni kwamba Biblia inatuambia hatafanikiwa, kwa sababu hatima zetu zinalindwa na Mungu mwenyewe. Kama Musa alivyofichwa kwenye maji, Mungu anaweza kukuficha katikati ya dhoruba, na utakapokuwa tayari atakuinua mbele ya mataifa, na atakapokuinua kwa kinywa chako utasema, Bwana amenihifadhi kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda kwenye maombi sasa. Kesho tutaangalia, tumeona leo Musa hatima yake imewindwa. Sio Musa tu, hata Yesu. Kesho tutaangalia vile shetani alikuwa anahangaika kuharibu hatima ya Yesu, lakini kama ambavyo Mungu alihifadhi hatima ya Musa, hatima ya Yesu pia ilihifadhiwa. Kesho tutaangalia, na Mungu atahifadhi hatima yako pia. Asubuhi hii nataka kuongea na mtu aliyekaribia kukata tamaa. Usikate tamaa. Labda kuna sababu nyingi zinazofanya uone hakuna nuru mbele ya safari. Wewe ni mtoto wa Mungu. Shetani huleta sababu za kukukatisha tamaa. Wakati mwingine ni magonjwa. Kuna mtu unaongea asubuhi hii amelala kitandani. Unafuatilia kwa njia ya simu yako ukiwa kitandani umelala. Unaona ni kana kwamba hakuna matumaini tena. There is a future ahead of you. Liko tumaini. Labda hata umekata tamaa na kazi yako, unasema hata hii miezi 6 sioni nilichofanya. Bado kuna tumaini katika maisha haya. Mwingine amemkatia tamaa mtoto wake. Don't give up. Bado iko future. Bado kuna tumaini. Unajua Mungu hajamalizana na wewe. Mimi wanasema kila mara, kisa chako Mungu bado anakiandika. Stori yako haijaisha. Bado Mungu ameshika kalamu, anaandika. Wakati fulani kitabu kinakuwaga na sura. Sura ya kwanza inakuwa inaanza vizuri, inaendelea. Kitabu kikiendelea kinakuwa na sura za huzuni, umeingia kwenye korongo. Ingekuwa kitabu kimeisha, Mungu ametupa kalamu, ungekata tamaa, lakini bado Mungu ameshika kalamu. Kisa cha maisha yako bado Bwana akingali anakiandika. Amini tena, amka tena. Mungu amekupatia fursa. Ndio sababu bado unapumua, ndio sababu una tamaa ya kushiriki ibada. Sio wewe, ni neema ya Bwana. Kuna mtu hata hamu na kanisa hana. Umeweka bando kwenye simu yako unafuatilia. Hiyo ni Mungu bado akingali anakutafuta. Kwa hiyo asubuhi ya leo kataa kukata tamaa. Hata kama vilikuwa vitokei, wewe bado ni mtoto wa Yesu. There is a future ahead of you. Your destiny is safe in the hands of God. Hatima yako ni salama mikononi mwa Bwana. Niwaalike wote sasa, wakati Nikanori unasogea hapa mbele, wimbo wetu mzuri namba 13 tutaimba, tuje tu mbele sasa hapa. Katika wimbo na maombi haya asubuhi hii, natamani tumwambie Bwana aendelee kuhifadhi hatima zetu za maisha haya, kwa watoto, kwa vijana, kwa watu wazima.
Hatima yako iko salama mikononi mwa Mungu. Kesho tutaangalia vile Mungu alihifadhi hatima ya Yesu. Hatima yako pia Bwana ameihifadhi. Njoo mbele kwa pamoja tuimbe wimbo huu mzuri. Baada ya hapo tutaomba tukimwita Bwana katika maisha yetu na hatima zetu. Bado kuna tumaini katika kazi, bado kuna tumaini katika afya, bado kuna tumaini katika nyanja zote za maisha, bado kuna tumaini. Tuimbe pamoja tukimwita Bwana katika destiny ama katika hatima za maisha yetu asubuhi ya leo.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Yesu uje kwetu.
Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Tunakuita Yesu asubuhi ya leo, njoo kwetu. Njoo uwe karibu Bwana. Leo ni Jumatatu. Leo ni tarehe 1 ya mwezi Juni. Leo ni siku ya kwanza ya nusu ya pili ya mwaka 2026. Njoo kwetu Yesu. Tunakualika. Hata jua likiwa bado halijachomoza katika mapambazuko ya asubuhi ya leo, tunakualika katika maisha yetu. Njoo kwetu Yesu. Njoo katika afya zetu. Njoo katika uchumi wetu. Njoo katika kazi zetu. Njoo katika ndoa zetu. Njoo katika kila eneo la maisha yetu. Yesu ukija, mambo hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Tunatoka kwenda makazini sasa. Njoo kwetu Yesu. Hata kabla mtoto wako aliyeko hapa kanisani, aliyepiga magoti, au huyu anayefuatilia kwa njia ya mtandao hajaenda kukaa kwenye kile kiti ofisini kwake, wewe tangulia, nenda kakae kwanza. Ukija kwetu mambo yatabadilika. Twajiweka wakfu tena asubuhi ya leo. Tunajua Mungu ulituumba kwa makusudi maalum. Sisi hatukuja duniani kuzurura. Uliweka kusudi jema kwa kila mtu anayesikia sauti hii. Shetani alijaribu kuharibu kusudi la Musa. Ulitengeneza njia Bwana. Ulitumia maji, ukamtumia binti Farao, ukatumia kila kitu. Kusudi la Musa likafikiwa. Destiny ya Musa ikatokea. Naombea destiny ya mtoto wako fulani aliyeko hapa kanisani na huyu anayefuatilia ibada kokote kule aliko. Shetani anajaribu kuharibu. Mungu leo turejeshe kwenye mstari. Yote uliyoyapanga kwa ajili yetu Bwana yatimie.
Amen.
Hila za mwovu shetani tunazikemea.
Amen.
Kuna kazi ulipanga tuzipate, Yesu, hizo kazi ni zetu, tunazidai asubuhi ya leo. Kuna biashara ulipanga tufanye, Yesu, hizo biashara tunazidai asubuhi ya leo. Kuna vyeo ulikusudia tushike, Yesu, shetani ameingilia katikati hapo kuharibu destiny. Kama alivyotaka kumuua Musa, amejaribu kuua hatima zetu. Yesu, hivyo vyeo ni vyetu, na kwa mamlaka ya jina lako tutavishika. Kuna level ya biashara ulitaka tufike. Tumekuwa wafanyabiashara ndio, lakini hatujawa wale tulitamani tufike, kwa sababu hapo katikati mambo mengi yametokea. Bwana, asubuhi ya leo tunaziita nguvu zako. Uliingilia kati kwa Musa licha ya tamko la kifalme. Bwana, uliingilia kati ukatenda. Leo kuna matamko, kuna mambo yanatokea yanayokinzana na hatima zetu. Leo asubuhi tunaita damu yako Yesu, na imimina damu hiyo katika mapito ya kila mtoto wako aliyeko hapa. Hila za mwovu zishindwe, ili hatima zetu njema ulizozipanga zikatimie sawa sawa na ahadi yako. Asante Bwana kwa sababu asubuhi hii umehuisha matumaini ndani yetu, na asante kwa sababu our destinies, hatima zetu ziko salama mikononi mwako. Aliyekuwa ameshuka chini kihisia, Bwana mwinue asubuhi ya leo. Aliyekuwa amekata tamaa kabisa, Yesu amsha shauku mpya ndani yake. Asante kwa sababu hatuendi peke yetu, tunaenda pamoja nawe. Neno lako linasema rehema zako ni mpya kila asubuhi. Hata asubuhi ya leo tumepata neema mpya. Tunaondoka kifua mbele kwa sababu Bwana uko pamoja nasi. Tumeomba haya tukiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Mzee Nyando, Mungu akubariki sana kwa huduma yako asubuhi ya leo. Mzee Mkundi, Mzee Sagati na wengine wote. Mzee Mkundi, Mzee Sagati na wengine wote kwenye media, mbarikiwe sana kwa huduma yenu asubuhi ya leo. Tunawashukuru pia washiriki wote ambao tumepata neema ya kuhudhuria ibada ya asubuhi ya leo, lakini pia wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Mungu na awabariki sana wanapoendelea kupokea mibaraka. Juma hili tena Mungu wetu ana neno juu yetu na kuna mibaraka mingi sana kwa wale ambao tutajaliwa kupata nafasi ya kumsikia Bwana ananena nasi kila siku asubuhi mahali hapa. Tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo. Tunawaalika kesho tena kwa ajili ya ibada hizi. Mungu na awabariki sana.